NBC Championship League 2023-2024.
Kali za NBC Championship kideoni, na hii ni raundi ya 10. Bao nambari 2. Edgar William wa Ken Gold FC dhidi ya Copco. Ni pigo la adhabu ndogo, yani free kick. Mlinzi wa kulia wa Ken Gold, Casto Posta, anautupa mpira mrefu katika eneo la kisanduku cha mpinzani. Ni mpira ambao unaonekana kama usiokuwa na madhara hivi, lakini reaction ya Edgar William inabadili hili. Anachomoka na kupiga kichwa kikali huku akiwa huru na kutikisa nyavu. Ushirikiano wa makosa ya walinzi wa Copco FC unageuka kuwa faida kwa Ken Gold. Walinzi walifanya makosa ya kutohakikisha utimilifu wa tukio sanjari na kusahau kujiridhisha na kinachoendelea katika upande pofu, yaani blind side. Wakati huo huo, mlinda mlango Zonge Karim Mahmud anafanya hesabu mbovu zinazompotezea usahihi wa makadirio ya muda na nafasi ya kucheza mpira ule wa cross iliyopigwa na Casto Posta. Na matokeo yake ni bao. Bao bora, chaguo la pili kwa mzunguko wa 10.
Casto Posta ameinyonga ndani. Oh! Edgar William ametokea kusikojulikana na kutandika utosi, umekwenda kuzama katika nyavu. Mpira ambao ulikuwa unaonekana Zonge Karim Mahmudu ni kama anaumudu hivi, lakini umekwenda kwa uzuri katika utosi wa Edgar William. Bao lake la 7 hilo anaandika.
Experience pamoja na jitihada, namna ambavyo alienda kupiga lile utosi, I say ni bonge la bao, lakini unaweza ukamlaumu sana goalkeeper namna ambavyo alichelewa kwenye lile tukio. Alipaswa kuwahi haraka sana na angeugusa tu Edgar asingeweza kukutana ule mpira, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Imekuwa ni bao kwa upande wa Ken Gold. Faisal Hau haamini kilichotokea. Zonge Mahmud amebaki haelewi kabisa Edgar William ulitokea wapi. Hakika nyota huyu amefunga bao lake la pili. Wanakimbizana, yani kama walikubaliana tufunge mabao mangapi?
Bao nambari 1. Ali Khamis Rutibinga wa Polisi Tanzania dhidi ya TMA Stars. Baada ya Wilson Nangu kucheza mpira kwa mkono kinyume cha sheria 17 za mchezo wa soka, mwamuzi anaamuru pigo la adhabu ndogo kama inavyoelekeza sheria nambari 13 ya mchezo husika. Ukuta unapangwa na wachezaji wa TMA Stars na kisha Ali Rutibinga anaenda kusimama nyuma ya mpira. Ukiacha sehemu ya ukuta kumsaliti mlinda mlango Yusuf Abdul Yusuf, na kisha tukaachana na hatua za mlinda mlango huyo kabla ya kuruka kwake, hili ni bonge la bao. Bao bora, chaguo la kwanza kwa mzunguko wa 10.
Wilson Nangu wa kwanza amenawa mpira ule, ni dhahiri shaili Wilson Nangu, chuma cha Mjerumani. Ni eneo zuri pia Yasin Majengo.
Kipindi cha pili dakika kadha kadha zikiwa zimetamatika, zimekatika.
Ali Lutibinga. Lutibinga! Can you believe this? Ali Lutibinga, wonder kids, what a shot, what a hit, at the right place. Yasin Majengo.
Ali Lutibinga anapeleka maumivu kwa maumivu kwa Yusuf Abdul Yusuf baada ya kucheza kwa muda mrefu bila kuruhusu bao. Inampa tabasamu coach John Tamba kwa kile ambacho amekifanya. Ali Lutibinga anakwenda kuamua matokeo kwenye scoreboard, yasome kwa namna gani?
Na hizi ndio kali za NBC Championship kideoni kwa mzunguko wa 10. Musa Mkwaju na usaidizi wa Faraji Mustafa. Tukutane tena kwenye raundi ya 11.
NBC Championship League 2023-2024.